EFM Mwanza.
Bwakila.
Baba.
Afu upuuzi ule unaofanya ukiongeaga na mamako unamwambia sijui I miss you, unampenda. Mimi hujawahi kuniambia hivyo, unabagua.
Kubagua vipi na kwa kweli mimi nampenda mama.
Kwa hiyo mimi na mamako unampenda nani?
Mama, nimekwambia mama.
Mamako ndo anakusomesha?
Ah ah.
Anayekusomesha nani?
Mwalimu.
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Angostani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbila.
91.3 EFM Mwanza.
Ango.
Eh, jomba.
We, magari ya mwendo kasi ushai kukutana nayo sheli?
Hapana.
Hayawekwi mafuta?
Wanaweka ila wanajaza pale pale wanapopaki. Kwa hiyo yakitoka yanakuwa yametoka.
Yaani pale pale Jangwani?
Eh.
Jangwani kuna sheli pale petroli au Jangwani wanachukua maji ya Msimbazi?
Ah ah, Jangwani mule mule ndani ndio wanajaza mafuta. Mule mule ndani kuna sheli zao. Kwa hiyo ikitoka inakuwa full tank.
Yaani sheli za binadamu hawazioni, si ndio?
Ziko ndani mule kwa ndani kwa ndani.
Ah, kwenye gari, yaani imekuja na injini moja kwa moja.
Ah ah, yaani mule zinapopaki ndani sikumezungushiwa ukuta. Kwa hiyo mule mule ndani ndo kuna sheli.
Basi Dula akiliana.
Kwa nini?
Eti kasema ndefu zile mwendo kasi wanaweka mafuta ya alizeti, fupi hizi wanaweka mzaituni.
Kakuokota huyo.
Mwokote nani? Wakati mwenyewe nilikuwa nawazaga hivyo hivyo.
Eh?
Mimi mwenyewe mawazo yangu yalikuwa hivyo hivyo.
Basi kumbe wewe una akili nawe.
Dula unajua ndio mawazo yake ujinga ujinga.
103.3 Mbeya.
Bwakila.
Baba.
Bwakila we.
Rabeka.
Afu wewe mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya na sauti ya mbalimbali.
Sina kusikia sasa, naye ushaanza.
Sio kwa sababu niko Marekani uache kufunga. Mwezi Shabani ukishakuta mwezi wa Ramadhani ujiandae kabisa, usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo.
Mwaka huu unafunga zote.
Kwani mwaka jana hukufunga?
Eh? Pesa yako mbona mstuko mstuko?
Shwaini Bwakila, hukufunga mwaka jana? Na mimi sifungi.
Basi tusifunge.
Mkude.
Mkude.
Simba aka Chuck Norris au Van Damme anamwagiwa vidonge. Blood spot.
Sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam, twende beach tukatembee tembee kidogo.
sema. Dharau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia dharau, mtu anamdharau binadamu, hizo ndo dharau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu sasa. Mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu. Naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Eh, nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu, Toka hapa.
Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu akuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Sani.
Eh, niambie.
Fulu. We.
Ah.
Una namba ya Diamond hapo?
Wewe namba za Diamond za nini?
Kuna video yake moja kashuti yule, ameshuti na simba.
Aha.
Sasa nataka niongee naye, nitalipata wapi na mimi toi kama lile nishuti nitoe video kaya kwake?
Acha ujinga wewe, lile sio toi, yule simba wa ukweli ukweli.
Simba wa kweli kweli?
Eh.
We, simba Huyu anayeweza kula mtu.
Simba huyo huyo unayemjua wewe.
Sasa yeye kaweza kushuti naye vipi?
Sasa wamempa nyama tu kala kashiba, wameshuti naye.
Eti sawa kabisa.
Eh.
Kwa hiyo hata mimi unamaanisha anaweza kushuti naye?
Mbona washuti naye tu Mkude.
Mfano nyama kama kilo ngapi?
Unakadiria tu kama kilo 5 hivi.
Ya umempa kilo 5. Siku hiyo yeye anataka kula nyama kilo 10. Afu ndio upo ndani na kikamera chenu mle. Nini kinachofuata hapo?
Ushaanza basi fikra zako mbovu.
Fikira mbovu. Acha mimi nitashuti na paka huku. Kuna mipaka nyumbani huku nitashuti na.
Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Sisi shida tufike Sauzi. Sasa umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema una hela.
Pumbavu. Mbona elewa?
Anko.
Yes, niambie.
Eti watu wanasema hivi mjomba. Eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Eh, kweli.
Wewe kichogo kibaki cha kichogo.
Nini wewe?
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi? Baba
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi baba yako, ungependa uje kuulizia akili za nani?
Eh. Eh. Baba wewe unanitega hapo sasa, unataka unifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi wewe?
Nalipia akili zako.
Kwa sababu mama yako yupo ndo unajibu. Angekuwepo mama yako.
Nalipia akili zote. Changanyikie basi ungee moja.
92.5 EFM Dodoma. Dodoma.
We.
Ah.
Eti application gani aliyotumia Mwamposa kujaza watu kama vile nataka ni download hapa?
Sasa ile application ya watu ndo wamejaa vile.
Eh bwana, acha ujue kuna muda unatakiwa uwe serious. Niko na simu hapa, taja application.
Si kwenye yule mkesha wa chakoni chako?
Taja hapo aliotumia watu mpaka wanaonekana wengi.
Wale watu ndio wamejaa vile.
Basi wewe roho mbaya. Aya basi nitaje nani anayehusika na uwanja pale Tanganyika Packers?
Ah, hiyo sijui, labda nikuulizie.
Mziki yule nani?
Mziki si Majizo.
Aya, ongea naye tunani tupate mziki ule tumfanyie naye. Kwani bei gani mziki?
Ah, mimi sijui bei rasmi hasa, lakini mimi kwa sababu mwanangu nikiongea naye najua kwa wewe mpaka milioni 20 anakufanyia.
Eh, Yesu. Wewe.
Eh.
Mwambie nafanya na Lulu tamasha.
Eh?
Mwambie tamasha nimeenda na Lulu.
Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo anaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Mshindo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto kwa kila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika.
Eh.
Eh, ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini haja hapa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani.
Pwa mpaka Dar, natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani rrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike South, sio wamepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Ka bifu gani ulo nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema una hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa?